Mwonekano mpya wa mtoto wa Nandy na Billnass bana ni pasua kichwa. Ehe, na vile watu wengi sana wamekuwa na shauku siku hizi ya kuendelea kumuona, kuendelea kumtazama mtoto huyo karibia kila siku. Kuna watu ambao bila shaka hawawezi kutoka kitandani bila kufahamu ama bila kuona kile ambacho kimepostiwa kwenye peji yake Nandy, pengine kumhusu mtoto wake ama peji ya mtoto wa Nandy of course. Na mara nyingi sana huwa nakwambia kwenye habari ambazo zinahusiana na huyu mtoto ama kwenye hii familia, namna ambavyo watu wengi sasa hivi wamehamishia mapenzi sana kwa huyo mtoto na kumsahau kabisa Tiffah. Yani sasa hivi ni Paula, mtoto wa Paula pamoja na Nandy na mtoto wa Nandy ni vitu ambavyo sasa hivi watu wengi sana wanavitazama kwa jicho la tatu. Ikiwa ni juzi kati tu hapa watu walitoka kumwandama kweli kweli Nandy pale ambapo aliweza kushare zile video za huyu mtoto akiwa ana graduate kutoka kwenye daycare ama baby care anaingia first grade. Kuna wengine kwa ile hali tu ya kutokuelewa wakawa wanasema jamani, watu mnachezea pesa, mtoto tu katoka baby care mnamfanyia graduation kubwa kiasi hiko. Lakini wengi waliponda ule muonekano wa huyu mtoto akamwambia kwamba Nandy ni mtu ambaye kuna namna hamtunzi mtoto hasa kwenye vyakula kwa sababu anakuwa ni mwembamba, yani anadhoofu sijui nini. Watu wengi sana wamemsema. Nandy akasema mnanisema sasa, ngoja niwaonyeshe namna ambavyo mtoto wangu alivyo mcute, namna ambavyo mtoto wangu alivyokuwa na mwili tofauti na hivyo ambavyo mnamtafsiri, namna ambavyo mtoto wangu alivyokuwa anapendeza kweli kweli ama alivyo. Pap kupitia kwenye Instagram page yake Nandy ameweza kushare picha yake Naya, yani mtoto wake kipenzi kabisa, mtoto wake pekee. Watu wengi sana ukimtazama huyu mtoto na akitazama maisha ya wazazi wa huyu mtoto, moja kwa moja kuna vitu vingi sana ambavyo najifunza. Nikipitia comment, yani kuna muda mwingine nafurahi mwenyewe tu. Kuna labda watu wanasema jamani, kabla hamjazaa embu pangeni kwanza, yani huyo mtoto mtamlea vipi? Yani kuna namna usikimbilie tu kuzaa wakati hujui huyo mtoto maisha yake baada ya kuzaliwa yatakuwaje. Mfano Nandy na Billnass ni watu ambao walikaa kabisa, inaelekea walikaa wakapanga kabisa kwamba tuko tayari kumpata mtoto, na ndio maana huyu mtoto hahangaiki, hapati shida kwenye malezi. Ulipata kuona kile chumba chake, yani mtoto wa miaka hiyo tayari ana chumba chake ambacho wewe mwenyewe unajiuliza kwamba he, jamani, mbona kuna watoto wengine mpaka miaka mitatu minne bado wanalala na wazazi na nini. Lakini pia hata Paula akaja kujibu mashambulio, naye pia mtoto wake wa miezi 6 ana chumba chake. Sasa unajiuliza kwamba kwenye iko chumba mtoto analala na nani, wakati mtoto bado anahitaji joto la mama, mtoto bado anahitaji kunyonya. Yule bora wa Nandy utasema kwamba tayari ameshaacha ziwa na kadhalika. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wake Nandy aliweza kuposti picha, yes, aliweza kuposti picha ambayo alimposti tu mtoto wake akaandika pale my confident Naya Bill. Lakini hiyo hiyo picha pia ikapostiwa kwenye page yake Naya, na hapa ameshika product ya Shushi ambayo ni product za Nandy, na ndio unafahamu ukiachana na kuimba pia ni mchakalikaji, mjasiriamali, mfanya biashara, ana product zake hizo ambazo ni za urembo kweli kweli kwa watoto wa kike. Sasa yeye aliweza kushare hii hapa hii picha na akaandika hivyo alivyoandika. Comment zaidi ya 700 zipo kwenye page hapa ama zipo kwenye upande wa comment kwenye hii post. Kama huyu aliandika kaone ni huyu ni Wolper aliposti hapa, aliandika ama alicomment. Lakini mwingine amecomment akasema kuna watu walisema huyu mtoto kakondeana, kwa hiyo mnataka aweje au mnataka awe kama Laura? Jamani, mbona kumtaja Laura jamani? Laura ni mtoto wa Tunda pamoja na Whozu, ni kabonge bonge fulani hivi. Sasa hapa anajiuliza kuna watu walikuwa wanamsema juzi kati huyu mtoto kwamba kakondeana, kwa hiyo mnataka awe na mwili gani? Mwingine amecomment hapa akasema pacha wako dada mmefanana hatari. Yes, lakini huyu mwingine pia alicomment hapa akasema sura ya nenga. Mwingine alicomment akasema binti yako ni mrembo, Mungu akutunzie vema. Lakini huyu alicomment akasema mtoto ni mzuri huyu. Huyu mwingine alicomment akasema kuna watu mna mashine za photocopy. Yani kuna watu wana mashine za photocopy. Utaniambia vile vile kwa upande wa comment kuniambia kwa jinsi ambavyo unamtazama huyu binti amefanana na nani? Je, na Nandy ama amefanana na baba yake ambaye ni Billnass? Lakini mwingine alicomment akasema oh my G, she is so beautiful. Mwingine alicomment akasema mtoto kajua kufanana na Billnass huyo. Hehe. Lakini mwingine alicomment akasema jamani, huyu mtoto anakuja kufanana na Kendi mjue, leo ameonekana tofauti kabisa. Mwingine amecomment akasema you have a very beautiful daughter Nandy. Lakini huyu alicomment akasema wow, nimeipenda hiyo jamani. Huku mwingine akiwa ameandika du, ndio nini kumvisha mtoto mihereni ya kikubwa. Kuna heleni hapo ambazo amezivaa Naya. Lakini huyu anasema namuona baba, namuona mama. Mungu akutunze vyema mtoto mzuri, na wazazi wako waje waone vile unakuwa na wale matunda yako. Yani kwamba akimtazama huyu mtoto kuna upande anamuona mama, lakini kuna upande anamuona baba. Kwa hiyo kafanana na baba, lakini pia kafanana na mama. Huyu amesema hili toto ni Nandy mtupu, lakini mwingine amecomment akasema Mungu akulinde sana karembo jamani. Huyu anasema meno ya nenga kabisa haya, unaona. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment hapa, lakini ukienda kwenye page ya Naya kwenye hii picha, unaona kwenye page ya Naya kwenye hii picha pia kuna comment nyingi nyingi hapa, unaona kuna comment zaidi ya 200. Mwingine amecomment hapa akasema huyu ni Nandy au Billnass wakuu, mbona ananichanganya, asema binti mzuri sana like mother like daughter. Ni kwamba hata haelewi huyu mtoto kafana nani, je kafana Billnass ama kafana na Nandy ambaye ni mama yake. Mwingine amecomment akasema mtoto mzuri sana jamani, huku mwingine akiwa ameandika kazuri, lakini huyu mwingine akiwa ameandika na anyway, huyu ameandika Mungu akutunzie mtoto mzuri, unaona. Lakini mwingine ameandika hapa nenga angekuwa mdada angekuwa mrembo sana, ni mawazo tu jamani kwamba Haya, mwingine amecomment akasema nampenda sana huyo binti, hakika Mungu akukuze vyema katika misingi ya kiroho, unaona. Huyo mwingine amecomment akasema mwanzo alikuwa anafanana baba yake sana, lakini anavyozidi kukua naona kabisa anafanana na mama. Ni kwamba alivyokuwa mdogo mtoto alikuwa anafanana na Billnass, lakini kadri mtoto anavyozidi kukua, kwa hiyo kuna sura ya mama, kuna sura ya Nandy ambayo inakuwa hapo. Watu wanasema kwamba mtoto kuja kutulia kwenye sura moja ni mpaka miaka 4, 5, wengine hata 6 ndio unapata ule muonekano halisi kwamba huyu amefanana nani. Lakini kuna wengine hadi utu uzima, kadri wanavyozidi kukua, kadri wanavyozidi kunenepa, kadri wanavyozidi kutanuka huko wanapokuwa wakubwa, ndio wanakuwa wanabadilika pia, wanakuwa na mifanano tofauti. Kwa hiyo watu tofauti wanaweza kusema kwamba sasa hivi amefanana na huyu, baadaye akabadilika. Kwa hiyo ngoja tu tuone huko baadaye atakapokuja kuwa mtu mzima. Lakini so far hizi ndo picha mpya za Naya, namna ambavyo Nandy anazidi kweli kweli kutuchanganya na huyu binti yake. Yeye anasema ana sura mara inakuja ya Nandy, mara ya Billnass, au Nandy na mmewe na mumeo wamefanana pia. Watu wengi sana mkikaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu ya ndoa na kawaida tu kuna mfanano ambao unakuja. Lakini wengi sana wameweka makopa vile vile, wamesema ni katoto kazuri. Ukimtazama Naya unaiona sura ya nani? Unaiona sura ya Nandy ama unaiona sura ya Billnass ambaye ni baba mto? Na namna ambavyo watu walivyokuwa wanamsema juzi kati kwamba mtoto wa IT kamekonda, sijui kamedhoofu, sijui na vitu gani, na unavyomuona hapa, je, ni kweli kabisa Nandy anazingua kwenye malezi ya huyu mtoto kumtunza, ama watu tu na chuki zao binafsi kuanza kumsema huyu mtoto kwa ile video ambayo aliiona? Unajua kuna muonekano mwingine mtoto ukimvesha manywele, design ya nywele ukiziweka, kuna namna muonekano huwa unabadilika. Hata wewe tu binafsi kuna baadhi ya nguo ukizivaa unaweza ukaonekana ni mwembamba, unaweza ukaonekanaje tu, lakini kuna nguo nyingine ukizivaa muonekano pia unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo utaachilia hapo comment yako, utaniambia mtoto huyu anakufurahisha kwa kipi. Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Hii ni Marjo.